Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Na ule mtoto yule.
Mm.
Wanaingia dukani, nasema mbona leo anakuja mwanamke vipi?
Ah.
Huyo kaja zake mpaka ndani. Abdul, come in. I got something I wanna tell you. Nikamwambia come in. Don't worry, come in. Akaingia mpaka ndani mpaka kule store.
Mm.
Anambia Abdul, yesterday they come and cop in my house, in home there. So what is happened? They catching your friend. Anaambia polisi wamekuja kwao usiku.
Head. Wallet. Mm.
Ona Babu Sefu bwana, yani kuja usiku wamemkamata yule mshikaji usiku.
Wallet. Mm.
Umeshaona Babu Sefu bwana, yani yule mshikaji walipokuja makopo mule, au sio eh?
Mm.
Yeye akaona sio cop, akawa katoa mandrax anataka kuwauzia, kumbe wale walokuja ni undercover.
Mm.
Katoa mandrax akauza, akampa na hela.
Mm.
Anataka arudi ndani tu, kutolewa mkwaju pale pale nje. Na polisi wengine wakateremka kwenye gari, wakamkuta ana hivi vidonge vya mandrax hivi, eh?
Mm.
Alikuwa navyo 100, yani kavitenga 25 25 kati ya mfukoni, huku 25 huku 25, mfuko wa nyuma 25.
Mfukoni huko na huko.
Sasa alikuwa ndo katoa ile paketi moja ndo anauza vidonge 10.
10.
Kamuuzia yule, kapewa na hela, anataka kwenda ndani tu, wale wamegeuka, wamemwekea bunduki, wamemrukia, wamempa pingu, wamemsachi, wamemkuta na vile vidonge 100. Ndio huo usiku wameondoka naye yule jamaa. Da. Yule mke anaambia Abdul, your friend now is in Elsi River Police Station. Ndio ananihadisia bwana, ilikuwa hivi hivi usiku. Nikasema da. Yaani hapo sasa nasema kwa moyoni kwangu, da, huyu mshikaji kama ana akili sasa hapa ndo kenda kupona unga.
Moyo wako mwenyewe. Unga.
Kama anayo akili, yani hapa ndo kenda kupona unga. Kwa sababu kila utakapomuuma kule lock up mpaka atakapokwenda jela hakuna mtu wa kumletea unga, ndo atakuwa anapona.
Unga. Anapona taratibu
Nikasema Mwenyezi Mungu mponeshe huyu mtu unga huyu. Basi da bwana, yule mkewe pale nimeongea naye, mara akawa anaanza kulia pale ndani.
kulia.
Nikamwambia don't cry here to the shop, plenty people come in. Anambia Abdul, I don't know who is going to help me about the children. Nikamwambia he's got his brother and sister. Anambia Abdul, all they are crazy man. Even the mother, the grandmother of these children, with my children also, she's her crazy. Yani mabibi yake yule mtoto pia naye akili hawana akili.
Wote hawana.
Nikamwambia okay, you can go home, I'm going to come in there. Abdul, you going to come? Naambia yes, I'm going to come. Basi yule demu huyo akatoka na mtoto wake akaenda zake. Kaona da, hapa ishakuwa matatizo haya sasa.
Mm.
Na ina maana huyu kila siku atakuja hapa huyu.
Kwangu.
Da. Mr. Lee kamuona ujue mpaka analia. Mr. Lee kamuona. Mr. Lee kakaa kimya. Basi yule demu huyo akaenda zake. Enda zake Mr. Lee akaniita ofisini kwake, Abdul. Nikaenda kule. Anambia, who is that her? Nikamwambia that the wife of that my friend who used to come in here. Oh, that is your friend who used to come here. I used to told you he's a gangster. Nikamwambia yeah.
Dada.
Anambia what the problem of the her? Nikamwambia either his husband they get with the police yesterday night. So that's why he came here Told me, she came in here to telling me about that.
Mm.
Anaambia okay. So Abdul, what you going to do? Nikamwambia nothing to do, Mr. Kai, Mr. Lee. I'm foreigner here. I don't know nothing. Akanambia okay Abdul, okay. Basi pale Safe tukakaa mpaka 11:30, tukarudi zetu nyumbani.
Mm.
Sasa ile Alhamisi Mr.
Mm.
Lee ananiambia bwana, twende zetu Elsies River. Nikamwambia Mr. Lee, no. Me, I don't want to go Elsies River. Why, Abdul? Nikamwambia you see that woman who is coming yesterday? Yeah, that woman was crying. Nikamwambia yes. Anambia no. Namwambia Mr. Lee, yule mwanamke alokuja yule, kama mi nitaenda dukani yule atakuja kuwa ananisumbua mi dukani.
Mm. Mm.
Kaniambia so what you going to do? Naambia me I'm going Blue Down petrol station. So you going Blue Down, eh? So how is going to be? Nikamwambia yes, you take me to Blue Down and then you gonna come Elsies River.
Mm.
Akanambia no, let's go all Blue Down. Tukatoka zetu home tukaja zetu Blue Down petrol station. Ah, Mr. Lee natembea ndani ya gari anaambia Abdul, why you everywhere you going people they know you very quickly. Nikamwambia Mr. Lee, according I'm talking with people is good man. That's why every place I'm going people they come to know me quickly. Anambia Abdul, nothing I'm going to tell you, but I told you you must be care about these people. Anambia okay. Huyo nikatoka zangu nje ya duka, nje ya ofisi yake.
Mm.
Nikaenda nikamsalimia Mansuri kule kwenye take away. Mansuri anambia Abdul, where are you? Nikamwambia I'm in Elsies River. You are in Elsies River?
Chai. Mm.
Anambia Abdul, you are in Elsies River? Anambia yeah, what are you doing in Elsies River? Anambia Mr. Lee is open another shop there in Elsies River. Oh, you open the shop? Naambia yeah. Mansuri naambia Mr. Lee kafungua duka jengine kule Elsies River. Anambia okay Abdul. So now you going to come here? Anambia now I'm here. Even in 2 months, 3 months I will be here. Naambia okay. You know Abdul, when you are not here, even me I'm sitting boring here. Yani mimi nisipokuwepo pale, yani yeye anakaa na upweke.
Upweke.
Kaambia okay, vile mkikaa tukiongea tunapiga story na anambia mimi yani wewe ukiwa unaondoka hapa mimi na
Shakuzoea.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
boring.
Mm.
Mimi natoka nje naona wale mama wakikosa nao wananifuata. Hey, uko lani man? Haubonekani wewe na man. Ubalekile ukupi man, ubalekile.
Mm.
Nikamwambia nikona mimi, nikona Islands man.
Mm.
Sasa eti wananiuliza eti nimekimbia wapi, mbona hawanioni? Nikamwambia mimi sijakimbia.
Mm.
Mimi nipo Rylands.
Kimbia.
Hey, haubonekani man wewe. Yaani hatukuoni hapa. Nikamwambia nikona. Mimi na man si that inga man. Wena man, maybe we are gula man. Anambia wao wanafikiria labda mimi naumwa.
Unaumwa.
Nikamwambia andi guli mimi na man. Hey, you right bro. Anambia ni right man. Nikaenda nikatoa kiti changu nikakiweka sehemu yangu kule, nikaa nimekaa kabisa, nimekaa nimetulia. Sasa namfikiria yule mwanamke yule. Mpaka anakuja kuniambia mimi siri za kwao kwamba kule kwao wako hivi, lakini mimi najua tabia za makaladi ujue Sefu eh.
Mm.
Yaani makaladi walivyo wanaweza wakakaa nyumba moja, lakini mmoja wapo yule akapata tatizo, au sio eh? Labda ana mke pale ndani ya nyumba, ukishanielewa Babu Sefu, na wanakuwa hawana mpango naye.
Mm. Hiyo kuna mmoja yuko Morogoro, nao ni makaladi, ni wazungu nadhani, sio wazungu wale. Yaani mtoto akishakuwa mkubwa, akishampa kila kitu, anamfukuza nyumbani kwake, anaambia sio mwanangu tena, ondoka, kajitegemee huko, uniache mimi na mke wangu. Yaani nilishangaa ni kwamba mwanae kabisa kumzaa na mama mkwe anamfukuza kabisa aondoke.
Mwanaye
Nikashangaa wale makaladi sio wanakuwa na roho gani sio.
Ni wa South Africa pia.
Nadhani itakuwa hivyo.
Inawezekana. Sijui wanakuwa na utamaduni gani bwana watu. Basi yani hivyo ndivyo walivyo yani. Sasa mimi nimechunguza, unajua vipi Babu Sefu eh?
Mm.
Tunaona Kaladi tunakaa wanaume ndani hapa labda ndugu sote tuko watatu.
Eh.
Unaelewa Babu Sefu eh?
Yeah.
Alafu sisi watatu kila mtu ana mkewe humu ndani ya nyumba moja, au sio eh?
Eh.
Sasa yani mfano nakupa vipi yani kwamba mimi hapa naweza nikataka nimpande mke wa mdogo wangu, nimpande na yule mke wa yule.
Eh. Kujamiana naye. Aha.
Sasa yule anaponitolea nje mimi na mimi naeka
Jiras.
Unaelewa Babu Sefu? Yani staili hizo wanazo, yani kama staili za wanyama fulani hivi.
Naona
Yani hawana yale maisha ya kufuata misingi ya dini. Hawana hiyo staili hizo.
shakufahamu.
Ushanifahamu Babu Sefu?
Mm.
Ndivyo walivyo staili yao. Sasa yule demu aliponiambia vile tu ikawa tayari nishajua yani. Ananiambia haswa wana hawa ndugu zake huyu jamaa huyu hawezi wakanisaidia lolote. Nikamwambia poa. Basi mimi niko zangu Blue Down huko, nikasema hapa mimi sirudi tena kule LCC River.
Sisi River.
Pengine naweza nikamsaidia yule. Unaona Babu Sefu, niko pale sinamsaidia yule.
Mm.
Basi inawezekana kile kitu kaja karudi kwangu vibaya. Wale wakaona wale labda mimi najamiana naye yule. Unaelewa Babu Sefu?
Nishakuelewa.
Ikaja kwangu ikatokea kitu kibaya, wakapeleka maneno tofauti kule alipo yule jela.
Kibaya.
Na maana anapokaa jela kule anakunja.
Anakuja
Unaona Babu Sefu? Basi nikasema da, hii babu kubwa Mr. Lee kanielewa kwamba kule LCC River mimi sitaki kwenda kule.
Same tena.
Basi nikawa nakuja sasa, nakuja zangu ku Blue Down huko. Da, nikaa nakuja kila siku kazini naondoka. Basi niliporudi tena kule dukani kule petrol station, yule Mansuri yule ananiambia, Abdul, I'm repeat again my talking to you.
Mm.
I repeat again what I used to told you. Open your eyes and see. The day you are not here, many things here it was want to happen here. Anaambia mimi siku zile ambazo siko pale, vitu kibao vimeshataka kutoke pale pale petrol station. Anaambia Mr. Lee doesn't tell you nothing. Nikamwambia no, Mr. Lee doesn't tell me nothing. Nasema hey, Mr. Lee, everything he knows. Nikamwambia Mansur, maybe Mr. Lee, he doesn't want to tell me, of course. He know when he's going to telling me, I'm going to be afraid to come in this area. That's why he doesn't want to telling me. Anaambia hey, Abdul, exactly. Kwamba Mr. Lee yale mambo aliyotokea pale petrol station hataki mimi kunambi kwa sababu akinambia anaona kama atanitia mimi uoga.
Kukwambia uoga.
Mansuri ananiambia Abdul, exactly what you say is what Mr. Lee thinking about. Nikamwambia Mansuri, what was what happening here? Akaniambia you see that black woman there? Nikamwangalia mwanamke akikosa. Ananiambia his boyfriend na his husband, they was coming here and then they opened the gun for each other. They want to kill each other.
Mm.
Yani yule mwanamke mpenzi wake wa nje na mumewe washakuja kukutana pale petrol station wakatoleana bunduki.
Mm.
Anaambia so you see what is that? Mimi nikamwambia Mansur, it's better they can kill each other, Abdul. Mansur anambia no Abdul, it's not good to kill each other here. They must go in there. In Nyanga East where they stay to kill one another, they are not here.
Mm.
Nikamwangalia yule dada. Yaani vile nilivyomwangalia Babu Sefu mpaka yule dada mwenyewe akashtuka.
Akashtuka.
Akanifuata Kolani.
Hey, ndoni man uyanchonga kakulu kangaga man. Anambia kwa nini unaniangalia sana mimi? Nikamwambia ya ndio kuchonga man. Zo zindo zi happen hapa man petrol station. Wena man. Uziwe uyenza ikaka man. Anambia haiko man, andiwenzi ikaka na elo msebenzi yangu man. Bayabuya na ngapa man. Anambia huu hii kazi ni kwangu lakini wale wamekuja.
Wamekuja
Nikamuuliza sasa kwa nini wamekuja wakaja wakakutana hapa? Akanambia andiasi man. Yaani yeye hajui yani kwamba imekuwaje mpaka wakakutana hapa eh.
mpaka kukutana pale.
Nikamwambia na wewe na man, uchonge man, lo msebenzi man. Kama usebenzi igrandi hapa man uzamba. Akamwambia ni kama wewe ufanye kazi vizuri hapo utaondoka hapa. Ambia kulani man, ngolo brother, ngolo man. Anaambia nisamee, samahani. Kaambia usebenzi right uzahamba ngapha man. Nimkelele lo ishoti pagadi man, uzahamba ngoko ngoko man. Nikamwambia mimi nimwambie yule mfupi ndani.